Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tumekutana vifaa zote ambazo tuna mitandao ya kijamii. Watu hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Paula. Sasa Juma Lokole bana, mashabiki wameweza kumkataa na kumshambulia sana kwenye page yake ya Instagram baada ya kuleta habari za kwamba kwa sasa hivi nyota ya mwanadada Paula inafananishwa kabisa na nyota ya mwanadada Wema Sepetu. Yaani jinsi ambavyo Paula anashadadiwa na waandishi wa habari, ana trend kwenye mitandao ya kijamii, inafananishwa kabisa na kipindi kile ambacho mwanadada Wema Sepetu alipokuwa anakimbiza kwelikweli. Wanakuambia kwamba inaonekana mwanadada Paula kwa sasa hivi toka ameenda kwa Marioo na katoka kwa Rayvanny, basi nyota yake inazidi kung'ara zaidi. The same kwake Marioo. Marioo pia inasemekana nyota ambayo nyota yake inazidi kung'ara maradufu, tofauti na kipindi hajampata mwanadada Paula. Kipindi kile ipo na Mimi Masi alikuwa na nyota lakini haikuwa inang'ara kama ambavyo inang'ara hivi. Lakini Juma Lokole anamwambia kwamba wanamwambia usimfananishe mwanadada Wema Sepetu na hawa makolokolo. Makolokolo wakimaanisha kwamba mwanadada Paula bado hata robo kufikia kwenye nyota ya mwanadada Wema Sepetu. Lakini pia hata Mange Kimambi juzi kati aliweza kusema kwamba mamake alikuwa ni mzuri, alafu pia alikuwa anapendeka kwelikweli kipindi hicho anakuwa. Just imagine, anakuambia just imagine P-Funk Majani, mtu ambaye alikuwa ni producer mkubwa hapa Tanzania kwa kuandaa mziki vitu kama hivyo, aliweza kudata na kuzimika na mwanadada Kajala Masanja, licha kuwa kulikuwa na mabinti wengi kipindi hicho anakuwa wanajitafuta, lakini yeye alimuona mwanadada Kajala ndo mwanamke bora kipindi hiko. Kwa hiyo wanasema kwamba Wema Sepetu nyota yake itabaki kama Wema Sepetu, lakini Paula anajitafuta, lakini sio kwamba eti kafikia hatua ya kuanza kulinganishwa na hawa mastaa ambao ni mama zake wakubwa wameshamzidi, hawezi kufika hapo. Juma Lokole ameweza kuposti video ambayo ikimuonyesha mwanadada Paula alikuwa na Marioo, na kaja kusema kwamba mlisi wa Tanzania ni sweetheart Wema Sepetu kapatikana ni Paula kwa sasa. Tanzania iko mikono salama. Nyie Paula ni kama Beyonce, Paula ni kama Beyonce, akimaanisha kwamba sasa hivi level hizi ni za kimataifa kwelikweli. Wakasema huyu akasema kwamba sweetheart wa nani, maybe wa kwako. Wasema watu wanamuonea tu huyu dada, kwanza ni mrembo, ukiangalia wananoga ujinga wote, sura mbovu. Pili, wadada wengi huku mtaani wanafanya uchafu. Paula atasubiri, sema kwa kuwa yeye ni maarufu. Tatu, huo malaya katoka na wanaume wangapi mpaka mnamuita ni malaya? Kwa sababu tunafahamu katoka na Rayvanny, alafu kaenda kwa Marioo, alafu bado watu wanamuita ni malaya. Sema acha kudanganya mtoto kwamba mtoto hatokuja kutokea mtu kama Wema Sepetu. Wasema natamani niseme kitu kuhusu hiyo tembea yake, ila acha tu nikae kimya, walimwengu msije kuniandama kwa maneno. Juma ifike mahali mpe heshima yake Wema Sepetu. Wema alikuwa anakwenda alikuwa okay. Wasema Juma Lokole mnampitisha njia zile zile alipopita mamake kwa Konde. In short, mnamharibia mtoto life. Nini anakipata hapo? Baada ya kumwelekeza aende shule kwanza, mnapotosha na umaarufu wake. Kajala Frida, funguka akili, hii sio life, unampoteza mtoto wako. Juma hatakuja support huu upuuzi kwa mwanawe hata siku moja. Ndio maana Esma alisema Juma asije subutu kumfanyia mtoto wake huu upuuzi. Kajala, tutakuja kukucheka baadaye utakapokuja kujiriza kwenye show yako kama tulivyocheka juzi. Tupo hapa, endelea kufurahia ujinga ambao unaofanya ubinti ukihisi eti ni ustaa, ila kumbe anapotea. Anyway, tutabaki watazamaji tu siku zote. Wasema kulisi cha kwanza kwa huyu mtoto ni mama Rafu Lokole, cha pili acha ujinga. Huyu mtoto anazalilishwa, mamake aendelee kufurahia ujinga anaofanya akisema kwamba ni wakati wake. Msijidanganye, hawezi wala hatofikia Wema. Amebarikiwa nyota, nyota kali sana, hatokuja kutokea mwanamke mwenye nyota kama Wema Sepetu. Mtasubiri sana. Haya hana nyota, umri wake umeshakwenda. Mrs Majizo anamiliki matajiri na nyumba anamiliki matajiri na nyumba tayari yupo nayo. Sasa huyu yeye pamoja na mamake licha kuwa ni wadangaji, lakini hawana nyumba wala hawana chochote. Yeye pamoja na mamake hawana chochote. Kwa hiyo Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa mno kwamba bora hata kina Wema Sepetu, bora kina Elizabeth Michael kwa kipindi hicho, kipindi wana miaka kama ya huyu dada ambaye ni Paula, walifanya vitu vingi sana, walikuwa na pesa. Ndio maana Wema Sepetu alisema kwamba 2015, kulingana na pesa ambazo alikuwa ameinvest, alikuwa ametunza kwenye akaunti yake ya benki, takriban milioni 300 plus aliweza kupoteza alipoteza kwa sababu ya kugombea ubunge, akitaka nafasi ya ubunge, akajikuta anapoteza pesa nyingi kweli kweli. Kwa hiyo sasa Paula wanamwambia kwamba kuwa na tahadhari, usijikute wewe ni mzuri, alafu ukatumika bure na mwisho wa siku ukaishia hapo. Kwa hiyo ni bora ungefocus na vitu vingine pia ambavyo baadaye utakuja ujivunie kwamba bana, kipindi kile mimi nipo na Marioo nilipata kiwanja, kipindi kile nipo na Marioo nilifungua kitu fulani, kama ilivyokuwa na Rayvanny, aliweza kununua mpaka alifungua duka, lakini wanasema kwamba pesa za Harmonize, ila hatujui sisi, ila tunajua alikuwa na Rayvanny ndio akafanikiwa kufanya vitu kama hivyo. Wasikwambia huyu Paula, jamani, unampa kichwa sana, atakuja kujuta baadaye. Maisha haya mimi nipo hapa. Huyu anasema kwamba P-Funk anaibishwa tu, bora kuzaa mtoto wa kiume tena uzae na mwanamke mwenye akili, sio kama Kajala. Yaani P-Funk anajuta kwa nini alizaa na yule mwanamke, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda anazidi kupata aibu mtupu. Sijui lini hiki kitambi changu cha bia kitatoka, da, kuacha pombe siwezi. Okay, so hamna kitu wale wapenzi wa mambo yetu ya kikubwa, pita kwenye story yangu utafurahia. Okay, mambo ya kikubwa au sio? Ya bana, haina shida. Wanasema kwamba jamani, jamani, Juma Lokole, huyu mwanamke, huyu binti, huyu mtoto atakuja kujutia nafasi ambazo anazitumia kwa sasa kwa mambo ya kijinga, badala ya kufocus na concentrate kwenye vitu vya maana, ndo kanajisifu kwa kudanga. Juma, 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 unamharibu huyu mtoto wa watu. Juma Lokole, sio vizuri kila ambacho nakifanya kwa huyu mtoto. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sasa nayo. Lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya makengele unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila unapopostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa daily na kila siku kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kwa wakati. Naitwa Kerry, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me tena.